Nikwambie kuna mahali ambapo unavuka wewe kama wewe. Biblia inatuambia mwenye haki ni jasiri kama simba, lakini mtu mwoga anakimbia asipofukuzwa na mtu. Ila wenye haki wanakuwa jasiri kama simba. Simba hana nguvu kuliko tembo, lakini tembo mwenyewe anamuogopa simba, sababu simba ana ujasiri, ana uwezo wa kumuona tembo, anasema huyu nitamkabili, nikimrukia tu mgongoni kitaeleweka. Ndivyo mwenye haki anatakiwa kuwa. Mahali ambapo wengine hawaoni fursa, wewe uone fursa. Mahali ambapo wengine wanaona haiwezekani, wewe uone kuwezekana. Mtu mmoja alitupa mfano akasema, tajiri mmoja akatuma mfanyakazi wake kijiji kimoja aende kuangalia kama kunaweza kuwa na soko la viatu. Akaenda kijiji kile, taarifa aliyomtumia akamwambia, baba, huku, sababu alikuta wana kijiji wote hawavai viatu, yani wako pekupeku, na ilikuwa ni miaka ya nyuma. Akasema yani huku wala tusijisumbue, kwa sababu watu wa huku hawavagi nini? Hawavagi viatu, tusijisumbue. Weka anavyouzia watu wa Dar es Salaam huko huko. Ikabidi aache, akatuma mtu mwingine. Yule wa kwanza akarudi, akakuta watu vile vile hawavai viatu. Yeye akawa na maono tofauti, akapiga simu akasema, la la la, watu wa huku wanahitaji viatu, maana wako pekupeku. Tuma viatu vingi vitanunuliwa sana. Wa kwanza ameona watu kwamba hawawezi kununua, ndio maana wako peku, si ndio? Wa pili akaona hapa kuna fursa. Mahali pale ambapo wengine hawaoni fursa, ndipo watu wengine wanaona fursa. Sikiliza niwaambie, hawa matajiri wakubwa, hawa kina Bakhresa hawa wametajirika kwa kuuza maji. Maji tu haya haya. Kama mnakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunanunua vimaji vya viroba shilingi 50 50. Si mnakumbuka? Kabla ya vijapigwa marufuku yakaja maji ya chupa. Tulikuwa tunanunua maji ya 50 tu, tunanunua kwa 50 tu, unaona ni hela ndogo. Lakini fikiria Tanzania milioni 35 wanywe maji watu milioni 10 tu kwa shilingi 50 50, ni hela nzuri. Wametajirika. Wewe unaweza kuambiwa fanya kazi, unasema mbona hela ndogo? Lakini hebu tafakari upana wa hiyo kazi. Kuna mahali ambapo Mungu anaweza kukufungulia wigo ukajikuta inaingia ni hela kidogo kidogo, lakini inaweza kukutajirisha kabisa. Sababu mimi sio mwalimu wa ujasiriamali, mwalimu wa ujasiriamali atakuja. Huyu Lowassa ambaye amefariki, nafikiri mnajua Lowassa amefariki jana. Amefariki jana Lowassa. Kawekeza kwenye makampuni haya ya simu nini. Yaani yeye kama mwekezaji, yani kwake kwenye akaunti yake vinadondoka ni vipesa vidogo vidogo tu, vidogo vidogo tu, vidogo vidogo, lakini ni hela nyingi. Angalia kodi, tunaponunua labda petroli sheli, unaweza kukuta wanasema kodi ya serikali shilingi 25. Si unaweza kuidharau? Mahali pengine unakuta sijui nini VAT shilingi 7. Shilingi 7 yenyewe hata kuiona hujawahi kuiona, utaidharau sana. Lakini shilingi 25, shilingi 50, shilingi 70 zinazoingia ingia serikalini zinakuwa nyingi mpaka wanatujengea maflyover, mpaka zinanunuliwa Bombardier, mpaka wanatengeneza barabara za lami. Ni hela nyingi. Wafanyakazi wanalipwa mishahara kwa hizi hizi kodi ndogo ndogo tunazolipa. Mimi niseme hivi, usije ukadharau chochote na usikubali mtu yoyote akuvunje moyo kwa chochote. Mtu akikwambia haiwezekani, wewe huwezi, mwambie nitaweza. Usisikilize maneno ya watu. Focus na maono yako mwenyewe. Focus na malengo yako mwenyewe.
Mimi ninaamini mwaka huu wa 2024 kuna mahali Bwana atatupeleka palipo pazuri sana. PCCT, natamani tusimalize mwaka kama tulivyouanza. Tumalize mwaka kwa kishindo, tumalize mwaka kwa mafanikio, tumalize mwaka na baraka tele, tumalize mwaka na afya njema, tumalize mwaka na fedha mfukoni. Nasema hivyo kama mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Anza kuchukia roho ya umaskini. Angalia umaskini kama sio haki yako. Biblia yangu inaniambia Yesu alifanyika kuwa maskini ili sisi tupate kuwa nani? Si ndivyo Biblia inasema? Jamani, ndivyo Biblia inasema. Kwa nini Yesu alikuwa maskini na wewe tena uendelee kuwa maskini? Na Yesu alishasema nimeuchukua na umaskini wenu. Bado naona msaidia Yesu tena kuubeba. Acha aende nao mwenye nao. Kisha upeleka msalabani. Wewe mwambie Bwana, nimekutwika umaskini wangu, nahitaji utajiri wako. Nimekutwika fadhaa yangu, nahitaji ujasiri wako. Nimekutwika kushindwa kwangu, nahitaji ushindi wako. Nimekutwika kutokuweza kwangu, nahitaji uwezo wako. Nasema inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai.